Amesema kuwa anaamini utaratibu huo ni sahihi na utasaidia kumaliza matatizo yaliyomo katika makundi mbalimbali ya kijamii, kwani utatoa nafasi ya kiongozi kuyatambua haraka mambo yanayowakwaza wananchi katika maisha yao ya kila siku. Dr. Hussein ametoa tamko hilo wakati akizungumza na waumini wa madhehebu ya Kikristo katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil, ikiwa ni mwendelezo wa utaratibu wa kuomba kura kwa makundi tofauti kuelekea uchaguzi mkuu.
Mimi nina deni kubwa kwenu. Sasa nataka nikupeni matumaini zaidi kwamba muendelee kuwa na matumaini, kwa sababu dhamira yangu, na Mwenyezi Mungu anajua, dhamira yangu ni njema ya kuwatumikia wananchi wangu. Na nafahamu fika kwamba unapotafuta uongozi wa juu katika nchi kama hivi ninavyofanya mimi, basi huwajibiki kwa wale wanaokupa kura tu, unawajibika kwa Mwenyezi Mungu vile vile.
Amewahakikishia waumini wa dini ya Kikristo kuwa ana dhamira dhati ya kumaliza aina zote za ubaguzi ikiwemo za udini, kabila, jinsia au eneo mtu analotoka na kusimamia misingi ya haki katika kuliongoza taifa. Askofu wa Kanisa Katoliki Dayosisi ya Zanzibar, Askofu Agostino Shao, amemwomba mgombea Dr. Hussein kusimamia haki, kwani ndiyo inayolinyanyua taifa na kwamba waumini wa Kikristo wana matumaini makubwa na serikali atakayoiongoza.
Hatuombi kamwe kamwe kupendelewa. Tunaomba uongozi wa haki. Kama katiba zetu mbili zinavyosisitiza, kila mwananchi ana haki ya kuishi mahali popote Tanzania hii. Tunaomba haki hiyo isisitizwe.
Nikiripoti ni Muznat Haji wa ZBC.